Kuna rumors ambazo inasemekana, unaambiwa kitu ukiambiwa inasemekana ujue kipo za chini chini, watu wanaongea ongea ili mradi haijabuka juu kwamba Farid Mussa ni muda wote ni mali ya Simba Sport Club. Hilo kwa upande wako lipoje? Mmeruhusu hilo na mmeona kwa huduma ya Farid Mussa this time enough, inatosha kwa upande wa Yanga aende tu Simba?
Yaani mimi kwangu mimi kuna baadhi ya watu wanacheza comedy. Ukisikia watu wanacheza comedy ni upande wa pili, kwa sababu ukiangalia kwa Farid Mussa kama Farid Mussa, ndio maana kwamba unaambiwa kwamba katika maisha kuna mtu mwenye akili na mtu mwenye upungufu wa akili. Kwa sasa Farid Mussa kama Farid Mussa ni mtu mwenye akili zake timamu. Kwa kama mtu mwenye akili zake timamu kuchukua maamuzi ya kusema kwamba natoka Yanga Africa Sports Club kwenda sehemu nyingine, na imani I never. Yani haiwezekaniki. Yani ni never kabisa. Kwa sahani haiwezekani kwa sababu Farid Mussa, kwanza Farid Mussa ni mwanangu sana.
Haiwezekani.
Ambao ukiangalia kwamba mimi na chat naye sana, nampigia simu kwamba huwa nikipi kwanza hata kikuta miss call.
Mara ya mwisho alikwambia nini wakati mnazungumza?
Kwa sababu mara ya mwisho tumeongea tu habari zingine. Hatukuongea kwa sababu masuala haya hapa alikuwa bado hajafika. So hata nikisema kwamba nimuulize itaona kama vile kuna kitu nimekisikia. Kwa ile isipokuwa kwamba Farid Mussa kama Farid Mussa, mimi na imani ana akili timamu. So mtu akukurupuka kama wengine wanavyokurupuka. Ujue kuna watu walikurupuka wakachukua maamuzi, lakini mpaka dakika hii wanajuta kwamba wangecheza hata fainali ya FA ya nani ya shirikisho.
Mfano nani huyo mfano wake labda?
Kuna mtu alileta nyodo ambao kwamba akaenda huko anateseka mpaka leo. Wenzie walobaki wote wamecheza fainali ya shirikisho. Alafu mpaka sasa hivi kuna watu wanacheza makundi, lakini yeye anayasikia kwenye redio tu kwamba Yanga amefika makundi. Kuna fulani amecheza makundi. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba Farid Mussa ni mtu ambaye amepata mafanikio makubwa sana Yanga. Kwa hiyo sio mtu wa kusema kwamba aache mafanikio afu aende kaanza kwa sababu kwanza labda ukinaposema kwamba ana tetesi za kwenda anaenda Azam au anaenda wapi?
Simba Sport Club.
Wapi?
Simba wana Lunyas.
Kwanza katika maisha yake ambayo alishawahi kuongea mimi, nilishai kuongea mimi na yeye, anasema yupo lazi aende hata Mtibwa, lakini sio kwenda kwa bosi anayenuna.
Farid huyo.
Anasema siwezi kwenda kwa bosi anayenuna kwa sababu unapokuwa una bosi ananuna, leo amenuna, leo kacheka, uwezo wajua kwamba kesho mchana utaupata au haupati.
Wanasema bosi anuniwi lakini.
Sasa bosi mwenyewe ndo anayenuna. So wewe mchezaji ununi, lakini bosi mwenyewe ndo anayenuna. Sasa bosi anaponuna ina maana sasa wewe tayari kuna baadhi ya vitu anakujengea ambavyo ulikuwa unashindwa kujiamini. Wachezaji wa Simba sio kwamba ni wabaya, ni wazuri, ila isipokuwa kutokana na maneno ya nani? Na maneno ya bosi. Oh, nitakata tamaa. Nitafanyeje? Sasa mchezaji anaona kwamba hata nikifanya vizuri sasa bosi kama akiwa amekata tamaa nitafanyaje sasa? Kwa hiyo maana sasa maneno ya bosi ndio yanawajenga wachezaji, wanacheza wanavyotaka wao.
Lakini moja ya timu ambayo inayomilikiwa na bosi tajiri hapa nchini, Simba Sport Club inamilikiwa na bosi kijana Afrika ambaye ni Mohamed Dewji. Hilo na wewe unasema kabisa kwamba mchezaji wa Yanga hawezi kwenda Simba. Bosi akiamua kuweka fungu lolote pale, mnaweza mkasema kwa sababu end of the day mpira ni biashara.
Ujue, sikiza nikwambie kitu kimoja. Tuache maneno. Kuna bosi na kuna muuza viberiti. Ushaelewa? Yule ni bosi anayeuza viberiti Kariakoo. Kuna mabosi ambao unakuta kabisa kwamba anasema kwamba hela fulani naitoa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kinachoitesa Simba ni bonus wanazoahidi alafu hazitoki. Lakini Yanga wanapoahidiwa bonus inatoka moja kwa moja direct. Bonus ambazo kwamba walimtajia Fili ndo zinazomtesa Simba. Walisema kwamba unapocheza mpira, unapofunga goli, sisi tunakupa bonus. Sasa zile bonus wakazikata. Sasa kaona kwamba sasa kuna baadhi ya kwa hiyo maana ndio maana nakwambia hivi kwamba kuna bosi wa mwendelezo na bosi wa kukata. Kwa hiyo yule bosi ameona kwamba tayari viberiti vinaishiwa soko, ana havina soko sasa hivi watu wanatumia gesi. Ambao sasa hivi ukibonyeza tu inajiwasha yenyewe, kiberiti kipo ndani kwa ndani. Kwa hiyo sasa ya nini ateseke? Kwa hiyo amalize mtaji wake, na ndio maana akaamua kutengeneza season ya kwake peke yake ya kutoka kwenye Instagram, ya kutoka kwenye Twitter kwa ajili ya kupata followers kule, Kristo aongezee hela pale. Kwa hiyo maana Farid Mussa kama Farid Mussa hawezi kwenda kwa bosi anayenuna, anayekata tamaa.
Farid Mussa atabaki kuwa GSM, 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 bosi mkubwa.
Bosi mkubwa GSM. Na kuna fununu inasemekana kuwa Clatous Chota Chama anaweza muda wote pia akaingia upande wa pili. Hilo nalo unalizungumziaje? Na haya wewe umesema kwamba wachezaji hawezi kukaa na bosi anayenuna kama unavyosema unavyozungumza wewe mzee Mashuka.
Ujue kwamba kitu kimoja kwamba wachezaji wengi wanaitaka Yanga, ila kuna baadhi ya watu wanawazibia riziki za kwenda Yanga. Ushaelewa kwamba kuna mchezaji, sisi ya Yanga kwa mfano kama Yanga hatuhitaji mchezaji, ila mchezaji anaitaka Yanga. Unapoona mchezaji anaitaka Yanga, kwa unamsikiliza. Unamsikiliza, ehe, unaitaka Yanga kwa vipi? Oh, mimi nitaifanyia hivi, nitaifanyia hivi. Sasa sisi tuko katika kwa sasa anawekewa vipengele. Sisi tuko katika hatua ya makundi. Sasa katika hii hatua ya makundi tunataka tufike kwenye robo finali, tufike nusu finali na ikiwezekanika finali. Kwa je, una kitu cha kutusaidia hapa ili tuweze kuvuka hii level? Kwa sasa wao ndo sasa wanakaa wanaongea. Kwa yeye mwenyewe akidhibitisha zaidi kwamba hilo jambo mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu nitaweza kufanikisha hilo jambo. Kwa hiyo ina maana sasa ndo wanakaa mezani. Kama kweli Chama anakuja Yanga, siwezi nikakataa kwa sababu tayari kuna baadhi ya kuna maskauti, kuna nini ambao kwamba na afu na kuna bosi mtoa hela. Kwa hiyo sasa mimi siwezi nikapinga kusema kwamba nimkatae Chama. Chama ni mchezaji mzuri ambaye anahitajika na kila timu, ambao kwamba anapendwa na kila timu, ambao kwamba ukiangalia mchezaji mwenyewe Chama ndo kocha msaidizi wa Simba, alikuwa kwa Robertinho. Kwa sababu ukiangalia kile kipindi Robertinho yupo, Chama ndo alikuwa kocha, kwa sababu mashabiki wenyewe walitoka haya hadharani wakasema kwamba kocha afate mfumo wa Chama, lakini sio Chama afate mfumo wa kocha. Kwa hiyo ina maana akawa anawekwa kwa ajili ya kufuata mfumo wa nani? Kwa hiyo sio kusema kwamba alikuwa, kwa hiyo Chama ndo alikuwa kocha. Kwa hiyo kama Chama alikuwa kocha, kwa hiyo sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama kweli tetesi zipo, sisi hatuwezi tukanuna na hatuwezi tukana, ila isipokuwa kwamba tunaangalia kwamba atakapotua pale atakuja kumtoa nani aingie yeye.
Atakapotua pale atakuja kumtoa mchezaji gani ili aingie yeye. Umezungumza kitu hapo kwamba wachezaji wengi wanatamani kuhamia Yanga, wanatamani kuingia Yanga, ila itifaki tu zinawazuia, lakini wengi tamaa yao ni kuingia Yanga. Na katikati miezi ya katikati hapa mwanzoni mwanzoni nadhani kulikuwa na sakata kubwa sana kana kwamba mchezaji mmoja wa Yanga kwa kipindi hicho alinukuliwa akisema kuwa mkitaka nirudi tena Yanga labda engineer aondoke Yanga, mimi ni ndo nije Yanga, yani nije Yanga without engineer, engineer asiwepo pale Yanga. Wewe unahisi yule mchezaji kitu gani kilikuwa kinamkwaza kama Yanga iko vizuri zaidi na mchezaji alikuwa mpaka anaomba po kusema kwamba engineer akiondoka ndo mimi nitarudi tena Yanga, ambaye si mwingine ni Faisal Salum. Upande wako wewe na wewe unasema kwamba Yanga ni nzuri kuliko wachezaji wengi wanatamani kurudi Yanga. Kuhamia Yanga.
Ujue nikwambie kitu kimoja, ndio maana naambiwa kwamba kuna upungufu wa akili. Yule mtu alipungukiwa na akili. Kwa alivyopungukiwa na akili, na ndio maana kama yule pale sio akili yake ile. Ile pale ilikuwa ni akili ya mtu mwingine. Sasa ile akili ilikuwa inamtesa. Je, ataicontrol vipi? Ujue ukishashikiwa akili unaanza kuwaza hii akili nitaicontrol vipi? Kwa hiyo sasa kucontrol ile akili akashindwa, akaanza kuropoka maneno ambayo hivi wewe katika maisha haya, katika nchi hii ya Tanzania au katika ukanda huu wa Afrika, kuna mtu ambaye anaweza kumpinga engineer? Labda nikianzia na kwako wewe mwandishi kwamba je, kwamba unaambiwa kwamba katika viongozi wa mpira Tanzania tumweke engineer hapa, tumweke Mangungu hapa, tumweke sijui nani yule nani yule wa Azam yule sijui anaitwa Popat, tumweke hapa, sijui Popat tumweke hapa. Alafu sasa je, katika hao ni baadhi tu. Alafu sasa je, uchague kwamba je unataka kwenda na nani? Hivi wewe unaweza kaenda na nani?
Wote ni wazuri.
Wote?
Wote wako.
Bwana, usipindishe. Sema tu naweza nikaenda na engineer kwa sababu yule ndo kijana wa mpira, ndo professional wa mpira ambao anawatesa sana wa Tanzania na East Africa nzima.
Sawa,
Na bado watu wataumia sana, bado haijafika.
hayo.
Yule pale alishikiwa akili na mpumbaza na mpaka leo anajuta.
Sawa, hayo ni maoni yako wewe mzee wa Mashuka.